Dagoretti Kusini John Kiarie almaarufu KJ aliyekejeli maandamano dhidi ya mswada wa fedha mwaka 2024-2025 yanayoendeshwa na vijana wa kizazi cha Z almaarufu Gen Z ameomba msamaha kwa kauli aliyotoa kuhusu uhalali wa picha za maandamano hayo. Kupitia barua aliyoandikiwa kwa mkono na kupachika kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii, KJ amejutia kuwa wakati wa mjadala wa mswada wa fedha bungeni wiki iliyopita, maneno yake hayakuwa na maana, yalikosa msingi na hayakuwa yenye kujali hisia za wengine. Kauli hii iliwapandisha mori wananchi ambao waliona kuwa KJ hajali hisia zao na kusababisha kumshambulia kwake mtandaoni.
This house is not moved by external forces. This house moves in its own motion, suo motu, on matters that have to do with budgeting. That the committee was already in the process of engaging Kenyans long before a fake demonstration was organized, Mr. Speaker. And the lie persists, Mr. Speaker, because even some of the photos that we were seeing out of the streets, I can tell you as a graphic editor that they do not belong to this country. Photos were being taken off the internet and being edited and posed as Generation Z. I am a photo expert, Mr. Speaker, and I can point out to you photos that were edited to look like they were in the streets of Nairobi, but they were not. But that was not the point, Mr. Speaker. My point, Mr. Speaker, I would like to let this house know that every digital image has a digital footprint. If a photo was taken in 2020 and is being used yesterday, we can tell from the metadata of that photo, Mr. Speaker. So there is no debate about that.